Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo ambazo zinaendelea kwa hapa na kutendeka katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuandalia na tumeamua tukuletee hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na kupewa taarifa mpya kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mchezo wao wa marejeano kombe la fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo mchezo huo unatajwa kuchezwa tarehe 25 ya mwezi huu hapa bwana. Kumekuwepo kwa stori nyingi na taarifa nyingi juu ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, ni kwamba Simba Sports Club watautumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani ama Simba Sports Club watautumia uwanja wa Amaan Complex hapo Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani? Bana, taarifa kamili kuhusiana na story hii na sintofahamu ambayo ilikuwa ikienea siku hadi siku, basi taarifa kamili tunayo hapa. Cha kukusihi wewe ni kuhakikisha kwamba unafuatana nasi mpaka mwisho wa taarifa hii, lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi nikukaribishe katika update hizi hapa, lakini pia nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua chimbo la michezo lilobaki ni moja, ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa za michezo kila siku kila wakati. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kugonga vichwa vya habari sana huko mitandaoni na sintofahamu hii imekuwa ikiacha sintofahamu kubwa na kutoelewa ni nini kinachoendelea. Bana, sintofahamu ya wapi utapigwa mchezo wa pili wa kombe wa fainali ya kombe la shirikisho bara Afrika kati ya Simba dhidi ya RS Berkane. Sintofahamu hiyo inaendelea huku mashabiki wakiachwa njia panda ni wapi mchezo huo utafanyika. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally leo Jumatatu ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwatuliza mashabiki ambao hawafahamu mchezo huo utapigwa mjini Dar es Salaam ama Unguja hapo katika uwanja wa New Amaan Complex hapo Zanzibar. Ahmed Ally ameandika, habari za Jumatatu wana Simba wenzangu, nafahamu wengi wetu tupo kwenye sintofahamu kubwa juu ya uwanja wa mechi yetu ya marudiano. Taarifa tuliotoa awali ni kwamba klabu itatoa taarifa rasmi baada ya mchezo wetu wa kwanza kule Morocco. Viongozi wetu wa mamlaka zote wanapambana kuhakikisha jema Simba linapatikana. Mabadiliko kwenye athari kubwa kama haya mabadiliko yenye athari kubwa kama haya hatuwezi kuyapokea bila kufanya juhudi. Hivyo basi niwaombe wana Simba tuendelee kuwa watulivu. Hivyo basi wanasimba ni waombe tuendelee kuwa watulivu ndani ya kipindi hiki kifupi kijacho. Tutafahamu mustakabali wetu. Hata hivyo maandalizi ya kumtapisha Berkane yanaendelea kama kawaida. Hii tunabeba iwe chini ya bahari, iwe porini, iwe juu ya milima, popote pale tunabeba. Hii hapa ilikuwa ni taarifa rasmi kabisa kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally juu ya sintofahamu hiyo ya wapi utachezwa mchezo huo wa fainali kwa maana ya marejeano kwa upande wa RS Berkane pamoja na Simba kama wenyeji. Kumekuwepo kwa sintofahamu kubwa sana kwamba watu na mashabiki wengi wakishinikiza mchezo huo ufanyike kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, kutokana na kwamba hiyo ni silaha moja kali kati ya silaha ambazo Simba Sports Club wanazitegemea kuhusiana na kutoa ubingwa huo wa fainali, ambapo mchezo huo wao mashabiki wanashinikiza na kuanikiza kwamba uchezwe kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unabeba idadi kubwa ya mashabiki. Ikumbukwe mpaka sasa klabu ya Simba Sports Club imeshakwisha kuuza tiketi takriban 20,000. Sasa unaambiwa kwamba uwanja wa New Amaan Complex unabeba mashabiki 15,000 tu, lakini upande wa Simba wao wameshakwisha kuuza tiketi 20,000. Sasa unaona kabisa kwamba tayari uwanja wa New Amaan Complex hauwezi kukidhi mahitaji ya mashabiki na wapenda soka wa hapa Tanzania, kwa maana ya mashabiki wa Simba Sports Club na Wageni wengine wa nje ya nchi ambao wamevutiwa na kuwiwa kuja kutazama mchezo huo ambao ni mkubwa kweli kweli hapa Afrika, ambao unatazamwa na mashabiki wengi kutoka kila pande ya Afrika. Kwa nukta hiyo sasa mashabiki wanaanikiza na baadhi ya viongozi ndo kama hivyo tena wanaketi juu ya mustakabali wa swala hilo kwamba ni wapi uwanja utatumika katika kucheza mchezo huo. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kila mtu amekuwa akiuliza ni nini kitafanyika na nini kimeamriwa juu ya hili. Lakini moja kati ya taarifa ambayo mwanafamilia wa HNT Media ungependa kujua kwamba ratiba hizi zinapangwa na kamati ya mashindano ya vilabu ya CAF ambayo inasimamia na kuratibu viwanja, maeneo na kuanzia wakati wa robo fainali mpaka wakati wa fainali. Kwa hiyo kuna kamati ambayo inakaa chini na kupanga wapi mchezo huu unapangwa. Lakini kitu cha kushangaza kabisa kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club, unaambiwa kwamba kamati hiyo imekaa lakini bila kuwashirikisha shirikisho la mpira wa ndani wenyeji kwa maana ya TFF. Kamati hiyo ya mashindano ya CAF imekaa bila kuwashirikisha TFF kama wenyeji wa mashindano hayo ili kujua ni wapi mchezo utapangwa. Basi wao wameketi kikao chao na kupitisha uwanja wa New Amaan Complex kwamba utahodhi mashindano hayo ya fainali hiyo kwa mlongo wa pili pasina kuwashirikisha TFF. Unaona kabisa kwamba kama wangeweza kushirikiana kwa ukaribu kati ya TFF na kamati hiyo ya maandalizi ya fainali, basi uwanja wa Benjamin ungekuwa ni uwanja ambao umepitishwa moja kwa moja. Kwa nukta hiyo, CAF wanasema uwanja wa Benjamin Mkapa bado una marekebisho na haufai kuhodhi mashindano hayo kutokana na kwamba hali ya hewa inaonyesha kwamba mvua zinaweza zikanyesha na uwanja huo usiwe bora katika matumizi. Lakini unaambiwa kwamba marekebisho makubwa ya picha ambayo yamefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unaambiwa kwamba hata mvua inyeshe siku mbili mfululizo bado uwanja utakuwa na hali nzuri katika pichi ya kuchezea. Kwa nukta hiyo, mashabiki, viongozi wa klabu ya Simba wanaanikiza kwamba mchezo huo ufanyike katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa, uwanja ambao Simba wameuzoea, pia ni uwanja ambao unahodhi mashabiki wengi ambao watahudhuria na wataenjoy kuona soka la mnyama Simba akifanya makubwa juu ya Mwarabu RS Berkane kutoka Morocco. Hasa katika mchezo huo Simba anaingia akiwa nyuma ya mabao mawili ambayo aliweza kufungwa katika mechi ya kwanza huko Morocco. Saa moja kati ya silaha ambayo wanaitegemea Simba Sports Club ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huu, na wapi wataweza kupata matokeo ni hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa tanuli la moto ambalo kila timu pinzani wakisikia Benjamin lazima wachachafye. Kwa hiyo kwa nukta hiyo, kuna baadhi ya watu walienda mbali zaidi na kuzungumza kwamba CAF wameweza kuitengenezea RS Berkane namna ya kuweza kuwa bingwa wa kombe hili kutokana na kwamba wanashindwa kumsikiliza Simba ambaye ni timu wenyeji, wanashindwa kumsikiliza ni nini anachokitaka na nini na sababu gani ambazo anazitoa juu ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kungekuwepo na mawasiliano mazuri kati ya CAF na Simba,